Kwenye mastori ya michezo mbele ya kamera unakutana na mwanachama wa Simba Sports Alberto Chelula. Brother Alberto, mambo vipi?
Mungu anasaidia.
Kama kawaida.
Kwanza ile ya mwaka mpya. Naona hatujaonana. Kwa hiyo kwanza ile ya mwaka mpya.
Shukrani sana brother, heri na kwako pia.
Mungu anasaidia. Tumevuka.
Mwaka mpya tumeuanza, wanakuambia mashabiki wa Simba mmeuanza mwaka mpya vibaya. Kombe la Mapinduzi mechi ya kwanza mnapigwa, mna utoa ubingwa wenu tena ambao mliupata, na ubingwa wa utetezi mmeuachia kule dhidi ya Mlandege.
Ni kweli, lakini sio vibaya kivile kwa sababu ndio moja ya michezo. Tumekwenda tumejiandaa kwa ajili ya Mapinduzi na lengo lilikuwa kuchukua kombe, lakini yote kwa yote kilichotokea jana kila mtu kakiona, lazima ukubali kwamba tumekwenda tumepoteza, tumecheza chini tofauti na matarajio ya wengi. Game na mbaya zaidi ni kwamba game ni moja tu. Game ya kwanza, ya pili mnatoka. Yaani kwenye kundi ziko timu tatu. Anayeongoza ndio huyo. Kwa hiyo imekuwa sio matarajio yetu. Yote kwa yote tunashukuru mashindano yamekuwa mafupi au tuseme mazuri. Basi tunawaachia wengine ambao watapata nafasi ya kuchukua ile kombe.
Inaelezwa kwamba Simba mlienda kwa target kwa sababu wengi wapo ambao wanakuambia kwamba bingwa ambaye anachukua michuano ile pale ni ngumu kuja kuchukua ligi. Kwa hiyo mwaka huu wanakuambia Simba wamefanya kusudi kupoteza ile mechi ya jana dhidi ya Mlandege.
Siwezi kusema wamefanya kusudi kwa sababu mnapoenda kwenye mashindano mnakuwa mmejiandaa kwa ajili ya ubingwa, umeona eh? Na sisi lengo letu kwa kutetea ubingwa. Lakini kilichotokea ni kwamba zimetokea mistake, wale wenzetu wametumia madhaifu yetu, wamechukua pointi. Kwa hiyo sio kusema kwamba eti tumekwenda ili tuachie au tuachie ubingwa, hapana. Lengo lilikuwa kuchukua ubingwa, lakini sasa yote kwa yote mpira una matokeo matatu. Na siku zote mpira una matokeo ya kikatili. Kwa hiyo mwenzako akipata nafasi anakuumiza. Kwa hiyo sisi tulizubaa, mwenzako akipata nafasi moja umeitumia, basi imekuwa hivyo.
Mbona kama una Simba hamkuumizwa hivi na matokeo yale? Wapo ambao wanakuambia afadhali bwana warudi.
Wengine wanasema afadhali, lakini kikubwa kwa sababu tu ya kujipa moyo, lakini tuseme kwa sababu ubingwa tulikuwa nao, tulikuwa tunaweza kutetea, lakini watu wanafikiri wanasema hivyo kwa sababu ya mechi ambazo ziko mbele yetu. Tuna mashindano kama matatu tena mengine. Na mwezi wa pili ndio Champions League inaanza. Na afu muona jinsi wachezaji wa Simba wanavyocheza, wengi ni majeruhi. Yaani kila wanapokutana na timu ndogo wachezaji wanaumia. Kwa hiyo nafikiri wapenzi wengi na mashabiki wengi wanakuwa na hofu. Yaani wameshaingia hofu kwamba mchezaji akicheza mechi kama zile anakipata injury tunafanya nini tena? Hatuna wachezaji wengi, hatuna kikosi kipana. Kwa hiyo ndio maana hata kocha jana kapanga timu ambayo ni ile ni timu B. Hata kama litakalotokea kwa mchezaji, nashukuru Mungu mpira umeisha salama, hamna injury, lakini tu tumetoka.
Okay, kocha mpya alikuwepo jukwani pale Zanzibar, kuna mambo ambayo ameyaona pale. Akiwa ameonekana kama mtu fulani mwenye wasiwasi hivi, anakuambia katambulishwa leo tu mbwa kama ana wasiwasi.
Kocha ana wasiwasi. Unajua yule ni mzungu. Alafu vitu vingi alikuwa anaangalia kwanza, kaiangalia timu. Alafu tofauti na ile timu anayoiona ni tofauti ambayo atakuja kukutana nayo. Nafikiri alienda kuangalia baadhi ya wachezaji ambao je, kweli watu wanasema ni sio wazuri Alafu mechi ya jana wachezaji wengi walikuwa ndio ya kuamua kwamba wao ni wazuri kiasi gani. Watu walikuwa wapangwe mechi nyingi. First 11 hawapangwi, lakini wamepangwa jana mwanzo mwisho. Umeona walichokifanya na kocha yuko jukwani. Kwa hata kocha akiambiwa, umeona kwamba bwana sisi wachezaji hao tuwatumii kwa sababu tunaona kwamba sio hawako sawa, nafikiri ataanzia pale. Umeona? Sio kwamba eti kwamba kocha ana wasiwasi, hapana. Kocha ni mgeni na alikuwa jukwani. Alikuwa anaangalia jinsi gani Simba wanacheza na yeye atafikiri ataanzia wapi, kwamba kama kuna wachezaji kawaona ambao ni muhimu, achukue mchezaji gani ambaye ataanzia na nani kwenye kikosi chake au nani ambaye anaweza kwenda nayo kwenye mashindano mengine.
Kumchukua Robertinho inaelezwa kwamba ni njia mojawapo ya Simba kuwapata Bobos pamoja na Manzoki kwa sababu ni kocha wao ambao waliwafundisha.
Inawezekana kwamba kocha Robertinho ana ukaribu sana na Bobos pamoja na Manzoki, lakini sio kwamba ndo kigezo cha kuwapata wale wachezaji. Kila mchezaji anakuwa ana management yake. Kocha kweli anaweza kana ushawishi wa kuwachukua wale wachezaji, kuwashawishi kwamba kwa sababu alifanya nao kazi. Lakini sasa je, management yake itakubali au yeye mchezaji mwenyewe atakubali? Na Simba je, tupo tayari kuwachukua? Au na viongozi wako kweli tayari kuwachukua? Ingawa sisi tunaona Bobos ni muhimu, Manzoki ni muhimu kwa jinsi timu yetu ilivyo na mashindano ambayo tunayo. Kama tutapata nafikiri itakuwa ni nzuri zaidi. Itakuwa ni nzuri.
Kwa hiyo hii inaweza ikawa njia.
Inaweza ikawa njia kwa sababu hata kocha mwenyewe kuna timu zake, kuna timu kwa mtaka. Si unasikia? Mazembe kwa mtaka, Oloya mwenyewe kwa mtaka, Orlando Pirates wanamtaka. Kwamba ni kocha mzuri lakini yeye kaamua kuja Simba. Kwa hata mchezaji naye anaweza kafikiria Manzoki au Bobos. Yeye nimfuate kocha wangu. Akiamua kufuata kocha wake, na sisi kweli Manzoki tunamuona mchezaji mzuri, Bobos mchezaji mzuri, tutashukuru.
Wanakuambia mtaa wa pili kule Jangwani walikuwa wanamzungumzia sana Bobos wiki mbili zilizopita, kisa hivi kimya.
Watu wanakuambia huenda Simba washatia mkono, washavuruga mambo hapo.
Waliwatangazia wapenzi wao kwamba wanamchukua Bobosi. Bobosi umeona? Ile Bobosi wa Bonyoko wale mchukua jana. Umeona bana? Walitangazia na walisema kwamba hawezi kumchukua mchezaji ambaye sio wa nchi, yani sio wa Tanzania, ni wachezaji wa nje. Lakini wamekuja kumchukua, wamemchukua nani? Mdaziri. Ndio wamemchukua. Yote kwa yote ni mchezaji mzuri. Mimi siwezi kusema ni mchezaji mbaya. Labda wao wameona wana umuhimu kwa kumchukua yule, lakini wao wanaambiwa ukweli wapenzi wao kwamba wanaposema wanasajili mchezaji kutoka nje basi wamsajili kutoka nje. Au kama ni Bobos, kama ni Manzoki, kama ni nani, wao wanafanya kweli, lakini sio kuwadanganya wapenzi.
Mmoja kati ya shabiki ambaye nilimuuliza swali kwamba vipi Mgunda anaondoka, ukakataa kabisa, ni brother Albert, akasema Mgunda hawezi kuondoka. Mgunda safari ya kurudi kule Tanga Coastal Union, kwa sababu wanakuambia Coastal Union wamefukuza kocha kuko wazi kule, huenda akarudi nyumbani kwake ambaye alitokea.
Mgunda hata anachukuliwa alikuwa ni kocha ambaye hata Fiat aliambiwa, hata aliambiwa kwamba ni kocha msaidizi au kocha ambaye anakuja kushika timu kwa sababu hatuna kocha. Na mmoja masharti ndio hayo alipewa na timu. Na Mgunda ni kocha mzuri. Mgunda hata kwa mzungu ule kuja, sidhani kama yeye Mgunda anajisikia vibaya. Hata yeye nafikiri anafurahi kwamba kujua yule kocha kwamba nafikiri wataongoza nguvu kubwa kwenye benchi la ufundi. Na Mgunda hawezi kuondoka. Mgunda bado yupo sana pale Simba. Wapenzi wa Simba, mashabiki wa Simba, wachezaji, sisi wenyewe binafsi tumemuelewa vizuri Mgunda katika kana timu kwa mafanikio makubwa sana. Na sidhani hata kama viongozi wana mpango wa kumtoa, labda kama kuna mipango mingine ambayo labda iko nje ndani ya ofisi au ndani ya klabu au viongozi wanajua, lakini wapenzi kama wapenzi, sisi mashabiki, wachezaji, sisi bado tuna imani sana na Mgunda.
Kwa kipindi hichi mnataka mashabiki wa Simba kipi kifanyike hasa kuhakikisha mnaongeza nafasi za wachezaji? Tunaona mtaa wa pili kule wanaongeza tu mikataba inaongezwa tu, wachezaji wanakuja kina Mudathiri. Upande wenu vipi? Mmeleta mmoja, tunaona kimya.
Hata wao wameongeza mmoja. Kwa hiyo sisi tumeongeza kocha, tunaendelea taratibu, si ndio? Wachezaji watakuja. Simba ina mashindano makubwa. Kwa hiyo lazima wachezaji watakuja. Kabla dirisha halijafungwa la usajili, nafikiri kuna wachezaji wakubwa sana watakuja Tanzania. Kwa sababu Champions League ina timu, tuna timu tatu. Wale Horoya na Vipers pamoja na Raja Casablanca sio timu za mchezo. Kocha Raja Casablanca ndio nao wanajua kwamba mbinu ambazo kocha ambaye alikuwa anafundisha ni wa kwao, lazima atapa mbinu, atatupa mbinu sisi. Kwa hiyo lazima atakuja kwa tahadhari kubwa. Kwa hiyo mechi zitakuwa ngumu sana. Horoya ni timu kubwa, ndani ya miaka 30 inaingia tu Champions League. Ina miaka 30 ndani inaingia kwenye Champions League. Kwa hiyo sio timu ya kubeza. Kwa hiyo mashindano yanakuwa magumu sana. Na nafikiri Simba sisi kama Simba na mashindano sisi tunajua vizuri. Kwa uwanja wa Mkapa, uwanja wetu tunaujua sisi, huwa watu hawatoki. Kwa hiyo kuna pointi 9 ambazo ziko hapa. Labda hizo za huko, lakini si nje tunatafuta pointi moja. Na sio moja, tushampiga Sivita kwake goli moja and kocha Ibenge. Kwa hiyo Simba ina historia kubwa kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna ugumu wa kuwa na mashindano haya kwetu sisi kwa jinsi wachezaji walivyo. Nashukuru Mungu kwamba wachezaji wanajitambua, timu inajitambua, wapenzi wanajitambua. Basi nafikiri Mwenyezi Mungu atusaidia, tutatoboa.
Mwenyezi Mungu awasaidie, mtatoboa. Wanakuambia kwamba kikosi cha pili cha Simba hamna shughuli ukifanisha na kile cha Yanga, kwa sababu wanakuambia kwamba wale wachezaji wa akiba wa jana walicheza dhidi ya Mlandege, anakuambia vipi, mbona juzi Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar wachezesha.